Hi guys, karibu tena kwenye channel yetu ya urembo, na leo tunaenda kufanya huu muonekano wa hizi nywele ambazo unaziona hapa guys. Quarantine hii lazima upendeze, lazima udamsh, lazima ung'ae. So naenda kuonyesha nywele gani nimetumia na hatua gani nimezichukua. So you guys, let us get started. Hatua ya kwanza, mimi kama mimi huwa napaka kwanza mafuta na natumia hiyo Mega Growth Revitalizer kwa ajili ya kulainisha nywele zangu, kuleta mng'ao kwenye nywele zangu. Mbali na hapo, inafanya nywele yangu ikue. So as you can see, afro guys, ina pop, ina pop. Wengi mnaniuliza, hey, nywele yako inakuwa, nywele yako inakuwa. Ni products za Mega Growth. So yeah. So baada ya hapo nachana nywele kama hivyo na kisha naanza kukata mistari ili niweze kusuka sasa nywele za ndani. Na nywele za ndani, please kwa makini, fuatilia ile mistari ambayo mimi naifanya. Nakata hiyo mistari ya mbele kama hivyo midogo midogo, na baada ya hapo, kwa sababu nywele zangu saizi zimekuwa ndefu, acha niringe. So nabana kidogo na kibanio ili zisiweze kuingiliana, kisha nasuka huo mstari. Hata kama nywele yako ni fupi, jitahidi hata uzibane, uzifunge mabutu au ubane vifungu vifungu ili zisiweze kuingiliana, ili uweze kujisuka vizuri kama unajisuka mwenyewe, hata kama unamsuka mtu wapenzi. Na mimi ili nywele yangu inyooke hivyo ambavyo imenyooka, nitakuja kuwaonyesha hatua gani huwa nazichukua ili kuifanya nywele yangu inyooke, isijifunge funge, isijikunje kunje hivyo, mbali na kutumia products za Mega Growth. So nitawaonyesha hiyo kitu huko mbeleni, God willing. Yeah. So nasuka hivyo na baada hapo nitakata mstari mwingine tena hapo mbele na huku nyuma. Ina maana mbele inakuwa mstari miwili midogo midogo midogo, nyuma inakuwa mstari mmoja. Kwa hiyo nyuma usijali sana size, lakini mbele ziwe nywele ndogo ndogo, mistari midogo midogo wapenzi. So ndio jinsi ambavyo nasuka. Kwa hiyo hapo sehemu ya mbele yote nitakuwa nasuka nywele mbili mbele, ambao hizo mbili nyuma zinakuja kuungana, inakuwa nywele moja, inatengeneza kama uma fulani hivi, yani kama uma, mfumo wa uma. So I think unaweza ukaona. So baada ya hizo mbele za I mean, hizo mbili za mbele nakata sasa nywele ya kuunganishia huko nyuma kama ambavyo unaona, na nyuma inakuwa size kubwa. Size itaanzia hapo kwenye mstari wa pili kama ambavyo umeona. Usisahau kubana nywele zako zisiingiliane au kuzifunga zisiingiliane na nyenzake ili iweze kupa hii process ya kusuka iwe rahisi kwako wapenzi. Ulimi wangu unateleza. Ulimi unateleza, nakosea sana. So ile mikia miwili ya mbele nimeiunganisha huko nyuma moja kwa moja sweethearts, kama ambavyo unaona. Kwa hiyo mbele inakuwa nywele mbili ndogo ndogo, nyuma inakuja kuungana inakuwa unywele mmoja kama ambavyo unaona. Na baada ya hapo nitaunganisha sasa huo nywele, nitausuka hapo sehemu ya kisogo hapo mwishoni kabisa kwenye nywele zangu, ili niweze kuja kusuka zile nywele iweze kunisaidia wakati wa kubana kama nataka kubania hapa juu. Kwa hiyo kuna unywele nitaupitisha hapo. Kwa hiyo huo mkia nitauunganisha na hiyo nywele ambayo unaiona naichana hapo, ili niweze kupata unywele mmoja tu ambao umepita umenyooka hivi. Kwa hiyo itakuwa kama imezunguka nywele guys, utaona itakavyotokea. So huo ndio unywele wetu kama ambavyo unauona. Kwa hiyo imetoka mbele, lakini huku nyuma pia imekuja imeungana. Na baada ya hapo sasa nimekuja nimeshamaliza kusuka zile za mbele na nimeunganisha huku katikati kama ambavyo umeona. Na sasa ile nywele ya mwisho tena ya upande wa huku itaungana pamoja na mkia wa nywele ya huo wapo, huo mkia wa ile nywele ambayo tumetoka nayo huku upande wa kulia. Kwa hiyo nitaunganisha ili iwe kama mzunguko, ili iweze kuwa vizuri, iweze kuwa rahisi wakati wa kucrochet, wakati wa kubana rasta ambazo naenda kuzisuka, ili nikibana juu rasta zangu zikae vizuri, zikae kama updo. Kwa hiyo hiyo ndio technique ambayo nimetumia. Na baada ya hapo sasa nimeunganisha ile mikia ambayo imebaki na kuifanya ikae flat kama hivyo. Kama una nywele ndefu hakikisha unazi crochet na kuingizia ndani humo ya hizo nywele zako ambazo umezisuka wapenzi. Hata kama huna nywele ndefu hakikisha mikia yako unaiingizia kwenye nywele zako ambazo umezisuka mistari. Inasaidia kufanya nywele iwe flat na pasiwe na mikia ambayo inaelea elea, haina sehemu ya kukaa. So hakikisha unaufutika huo mkia wako wa nywele mpaka unapotea kabisa, Na baada ya hapo sasa utakuwa tayari kwa kuanza kusuka nywele yako. I think unaweza sasa kuona msuko wetu wa ndani uko tayari na niko tayari kwa kufanya crochet. Kwa hiyo mbele zinakuwa mbili mbili, nyuma hapa inakuwa nyuma zinakuwa inaunganika inakuwa nywele moja. Lengo ni kupata ile crown ikae vizuri, rasta zikae kupangana vizuri. Rasta ambayo tunaenda kutumia inaitwa Bahama Twist kutoka kampuni ya Darling. Kama ambavyo unaona hizi rasta, na ninatumia rangi ya namba 1 ya 900. Ndani ya hii rasta guys unapata hiyo zawadi ya mafuta ya TCB Hair Food kama ambavyo unaona guys, nayo ni mafuta mazuri sana ya nywele. Usiache nywele yako ikawa kavu guys. Yaani kuna option nyingi za wewe kufanya nywele yako ikawa nzuri wapenzi wangu. Yeah. So hii nywele kama ambavyo unaona ina wimbi ambalo liko amazing. Yaani ni msuko wa twist za njia mbili, lakini wimbi lake ni zuri na msuko wake umekaza vizuri, haufunguki. Yani haufunguki, sio ule wa kufumuka fumuka. Kwa hiyo kwenye kifungu kimoja kama hivyo kunakuwa kuna pisi 4 za rasta ambazo zinajitegemea, na rasta zinakuwa kabisa zina vitundu vyake vya kuingizia sindano yako ya crochet. Kwa hiyo unakuwa huna haja wewe ya kuhangaika. Yani ni rahisi sana sana sana. Hii style nimesuka ndani ya muda mfupi sana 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 sana, na ni rahisi. Yani unasuka huku unacheza muziki wapenzi, kulingana na jinsi ambavyo muundo wa hii rasta upo. So hicho ndio kitundu ambacho kipo kwenye hiyo rasta, tayari wamekuwekea, kwa hiyo huna haja ya kuhangaika, ni wewe tu kujisuka. So naingiza sindano yangu kwenye unywele huo wa nyuma, naanza hapo sehemu ya nyuma, nitaingiza kwenye hiyo kitundu, kisha ile ile sindano pale pale kwenye kitundu nitaingizia tena huo mkia wa hiyo rasta ili niweze kupitisha katikati ya kile kitundu na kufunga sasa fundo letu. Kwa nini naingiza kwenye hichi kitundu? Inakuwa rahisi kuingiza huo nywele kwenye kitundu na kufunga lile fundo, kuisecure nywele yako, I mean rasta yako. Na ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya, hakuna cha zaidi, hakuna cha pungufu sweethearts. Yeah. Na msikose kuendelea kuangalia makeup series for beginners you guys. Yani huu msimu kama hutojua makeup sijui nisemeje, but just get ready, get ready. Kama wa kula hii wiki, kuanzia hii wiki nitakuwa na post video za makeup kwa kila Jumatano na Ijumaa zinakuwa video za makeup. Jumatatu ni video za nywele. Yeah. Jumatatu video za nywele, either ni style ya nywele au hair care. Kwa hiyo Jumatano na Ijumaa tuna post video za makeup. So kamka wa kula, kamka wa kujifunza. Let's get this thing going guys. Hii quarantine usikae hivi hivi, jitahidi unajifunza vitu, angalia vitu mbalimbali, jifunze sweethearts, usikae umeboreka. I know situation inaboa lakini au inakuwa ina frustrate, lakini usiwe frustrated. Tumia hiyo challenge kama wakati wako wa kujifunza vitu mbalimbali, wakati wako wa kujifunza vitu vipya ambavyo vitakuja kukupa manufaa baadaye, wapenzi wangu. Yeah. So huko mbele naendelea kama kawaida, naendelea kusuka, na mbele nimeweka rasta sehemu karibu karibu kwenye hiyo mistari, yani rasta nimezipanga karibu karibu. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa style yetu ya leo. Unaweza ukaona hii style unaweza ukabana katikati kama vile ambavyo mimi nimebana, au kaziachia. Wimbi lake guys liko amazing, yani liko amazing. So thanks for watching guys, tukutane Jumatano kwenye video ya makeup. I love you so so much and bye.